Basi kutokana na muda wetu kwamba serikali ya mitaa tulipatana kwamba ibada iishe saa 1 kamili. Kwa hiyo muda wetu ni mdogo sana. Kwa hiyo tunafukuzana muda kweli kweli. Amen, amen. Tunafukuzana muda kweli kweli. Muda wetu wa kumaliza ni saa 1 kamili tumeshamaliza. Ndio tumeandikishana hivi kwa sababu ya baadhi ya majirani wanasema tunawapigia makelele. Amen, amen. Kwa hiyo ndio maana kwamba tunamaliza saa 1 kamili. Kwa bahati mbaya jana askofu wetu sikumpa taarifa hiyo, kwa hiyo ndio maana tukaunguruma sana. Amen, amen. Amen, amen. Lakini jana tukala, tukashiba, tukaenjoy mbele za Bwana. Hebu piga vigelegele kwa Yesu. Yakaporamo shanda la maseke na bibi. Kwa askofu wetu atatugia kipande, baada hapo Joyce atagia kipande. Haleluya majeshi. Haleluya majeshi. Kwa sababu ya muda wetu naomba saa hizi saa ngapi saa hizi? 11 kama dakika 2. Muda mzuri sana. Basi naomba wakati askofu anakuja, piga vigelegele, vigelegele, vigelegele. Simama, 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 simama. Shangilia wakati askofu anakuja mbele za Bwana. Karibu sana.
Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi. Amen, amen. Nilisubiri hilo la mwisho mwisho hilo, turudie tena, hapo ndio patamu. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi huwa kabisa, pia unapoteza na ushahidi. Hakuna kesi. Baba, katika jina la Yesu ninakutukuza kwa ajili ya muda huu na saa hii. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya dada huyu, mama huyu, kijana huyu na mtoto huyu. Ninaomba Bwana Yesu ukafungue akili zake, ukafungue ufahamu wake, kila neno lako linapokwenda mbele zake akalipokee sawasawa na mapenzi yako kwa jina la Yesu. Na hili neno likambadilishe, libadilishe familia yake, libadilishe biashara yake, libadilishe watoto wake, libadilishe kazi yake katika jina la Yesu. Asante Jehova kwa kuwa uko mahali hapa kwa ajili ya kumhudumia kila mmoja mmoja kwa jina la Yesu. Amen. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele, alafu kae. Kama vile mchungaji wetu baba yetu alivyotuambia, leo ndio leo. Sema leo ndio leo. Majeshi, majeshi. Tunaye pasta wetu Joyce. Tunajua siku ya Jumatatu tulianza naye. We mwenyewe shahidi, si we mwenyewe shahidi jamani, we mwenyewe. Sasa kile kipande ambacho kilikuwa kimebakia atakileta tena leo, na mashetani waliokufunga, mashetani wanaokutisha, mashetani wanaokuogopesha, lazima watafyata mkia kwa jina la Yesu. Amen. Kwa wewe ambaye hukuwepo jana, tulijifunza somo letu zuri kabisa ya kwamba Yesu ndiyo tumaini la kweli. Dunia kama jinsi ambavyo tumeona hakuna matumaini, lakini kwa sababu hiyo sasa ya dunia kukosa matumaini, Yesu akaamua aje kwa ajili ya sababu hiyo sasa. Bwana Yesu apewe sifa. Nitarudia kidogo kidogo tu kwa wewe ambaye hukuwepo. Mimi ningependa ungekuwa na daftari unaandika. Kuwepo ulipata kitu. Narudia tu kwa faida yako haraka haraka. Ahimidiwe Mungu Baba wa mabwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake ninyi nyingi alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima na utukufu wake Yesu Kristo katika wafu. Bwana Yesu apewe sifa. Tukaangalia haki za wazaliwa wa pili. Kuna haki za mzaliwa wa kwanza ambaye ni Yesu, tukaona haki za mzaliwa wa pili. Ninakuchukulia tu kwa ufupi. Tukaona pia tukajifunza juu ya hofu. Dunia imetutia hofu, dunia imetutisha, na kwa kuwa tulijua sisi haki zetu za wazaliwa wa pili, Tulikabili hiyo hofu na watu walifunguliwa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Tukaona kabisa kwa sababu ya hofu Balaam kwa sababu ya hofu ya kuogopa wana wa Israeli akamuita Balaki mchawi kwa ajili ya kuwaloga, kuwalani wana wa Israeli. Na mimi nakuambia kwamba huwezi ukalogwa uliobarikiwa kwa jina la Yesu. Hata mashetani waloge vipi, wafanye nini, hawezi wakakuloga kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Tukaona madhabahu 7 zilijengwa kwa ajili ya wana wa Israeli. Bwana Yesu apewe sifa. Kama vile shetani alivyotujengea madhabahu na tukafaulu tukazibomoa zile madhabahu. Hebu mshangilie Bwana, madhabahu zilibomoka siku ya jana. Na kwa habari njema, yule aliyotangaza kwamba Watanzania ubalozi wa Marekani, msaidizi wa ubalozi wa Marekani aliyetangaza kwamba Watanzania wanakufa na korona kama kuku wanapopukutika, leo kaitwa hojiwa aeleze vizuri sasa kwa jina la Yesu. Naona biashara hiyo sasa. Usitutie hofu Bwana. Sisi tuna haki za uzaliwa wa pili. Hatukuogopi wewe shetani. Bwana Yesu apewe sifa. Nikakuahidi ya kwamba hivi vita shetani amehama kwenye ulimwengu sasa wa wachawi, amehama kwenye ulimwengu wa waganga, amehama kwenye ulimwengu wa majini. Sasa hivi anapambana na sisi kwa njia ya teknolojia. Bwana Yesu apewe sifa. Tukaona amejibadili tu jina, akajiita Corona, lakini tukaona ni yule yule aliyepanda farasi na mauti na kuzimu inafuatana naye. Huyo huyo tu amebadilisha jina. Nikakuahidi sasa, kwa sababu hiyo na sisi tutamkabili kwa kujibadilisha majina. Sasa siku ya leo naomba ukamate haraka haraka daftari lako, nitakuambia wewe ni nani. Baada ukijijua wewe ni nani, kama vile wana wa Israeli walivyojijua wao ni wakina nani, mpaka watu walivyokuwa wakiwaona wanaogopa, wanasema watu hawa wakipita sehemu wanalamba kama ng'ombe walambavyo majani. Bwana Yesu apewe sifa. Na sisi tukajifunza kwamba tunapita majeshi majeshi. Sasa shika kalamu nikupatie utambulisho wako kwenye ulimwengu huu tunaopita. Baada ukijua utambulisho wako, haya maneno nakwambia, kipindi pasta wetu akitufundisha, unapokwenda kuomba unaomba kupitia hayo maneno, ni maandiko kabisa. Tutamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Yesu alimshinda shetani akamwambia imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate. Imeandikwa, unamwabudu Bwana Mungu wako pekee. Imeandikwa, imeandikwa. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa na sisi tunajibadilisha. Wana wa Israeli, Musa akamwambia Mungu ya kwamba wana wa Israeli nikienda wataniambia ni nani aliyenituma. Mungu akamwambia kwamba sema niko ambaye niko. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Majeshi, majeshi. Sasa sema eh. Sema eh. Sasa na sisi tutaenda kujitambulisha jioni ya leo kwa majina. Naomba ushike kalamu. Umeshika vizuri kalamu eh? Inaanza namba 1. Mimi ni mwali wa moto. Maandiko sitakupa, nitakupa kesho. Hayo maandiko ya kwamba nimetoka kwenye kitabu gani. Andika tu ya kwamba mimi ni mwali wa moto. Hiyo mwali wa moto inakutosha kabisa. Ukisema katika jina la Yesu ninageuka, ninakuwa mwali wa moto, tayari ushageuka, umekuwa mwali wa moto. Ninakukabili ewe shetani, hawezi akasimama kwenye maisha yako. Na kuhakikishia wenzako tumeshinda kupitia maandiko. Umeshaandika mwali wa moto. La pili, mimi ni shoka la Bwana na silaha za Bwana za vita. Umeandika hiyo? Andika haraka haraka, yako 21 ni mengi. 21 yatakutosha. Usiache kuandika ukaangalizie kwa mwenzako. Nitakwambia uyarudie, alafu tutafanya mtihani hapa. Mimi ni shoka la Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Umeandika mimi ni shoka la Bwana na silaha za Bwana za vita. Haya, tunakwenda inami wa siri za mbinguni. Mimi ni wakili wa siri za Mungu. Andika kwa ufupi hivyo, mimi ni wakili wa siri za Mungu. Tayari andika haraka haraka, muda wetu hautoshi. Mimi ni uzao mteule. Tunaona kwamba Yesu Kristo ni mzaliwa wa kwanza, sisi.
Wazaliwa wa pili. Kumbe sisi ni wazaliwa wateule. Maana hilo jambo la muhimu kweli. Sisi ni mzaliwa mteule. Mimi ni kuhani wa kifalme. Hujajielewa, nataka ujielewe. Ukishajielewa shetani hata kusogelea. Umeshaandika hilo? Mimi ni taifa takatifu. Wewe umezubazuba, kumbe wewe hapo ni taifa kabisa, taifa takatifu. Mungu alimwambia mama mmoja, ndani ya tumbo lako kuna mataifa mangapi? Alikuwa na mimba. Yule mama alikuwa na mimba, kumbe ndani ya tumbo lake amebeba mataifa mawili. Na wewe uwe taifa kwa jina la Yesu. Mimi ni mtu wa miliki ya Mungu. Umeiandika hiyo, mimi ni mtu wa miliki ya Mungu. Mimi nakupa vitu alafu anakuja, mimi natengeneza njia. Mimi sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake kwa jina la Yesu. Mimi nakutengenezea njia, alafu utaona majeshi majeshi. Andika, mimi ni chumvi ya dunia. Ndio maana nikakwambia usitende dhambi. Wewe ni chumvi ya nini? Ya dunia. Huko unakopita watu wanakuangalia wewe, je, ni chumvi ni au ni nini? Bwana Yesu apewe sifa. Andika tena, mimi ni nuru ya ulimwengu. Umeona sasa? Mwanzoni tulimuona Yesu ni nuru, sasa wewe tena umekuwa ni nuru. Si unaona ilivyo raha? Haya, twende, nitakupa maandiko kesho. Mimi ni tawi ndani ya mzabibu wa kweli. Sio mzabibu feki, ni mzabibu wa kweli. Umeshaiandika hiyo? My God, my Lord. Mkono wako uende, natuma malaika akamate huo mkono wako uende haraka. Muda wetu hautoshi. Bwana Yesu apewe sifa. Umeshaliandika, mimi ni tawi ndani ya mzabibu wa kweli. Mimi ni rafiki yake Yesu. Tulisema Yesu ni mzaliwa wa kwanza, si ndio? Sisi ni mzaliwa wa pili. Wewe kaka yako sio rafiki yako? Ni rafiki yako kabisa. Sisi nyumbani ilikuwa hivi, kaka yangu ni rafiki yangu, ole wako unichokoze mimi, naenda kukusemea kwa kaka. Wewe kaka akifika utakula masumbwi hayo, utajuta kunichokoza. Nakwambia utajuta kunichokoza. Sasa kama Yesu ni rafiki yetu, ni kaka yetu, alafu ni rafiki yetu, kwa nini nisimshtaki shetani kwa rafiki yangu? Kaka shetani, mbona ananichokoza chokoza? Uone Yesu atakapomfanya atakula masumbwi hayo. Hey. Twende, mimi ni mfanyakazi pamoja na Mungu. Ndio maana nikakwambia fanya kazi ya Mungu ungali mchana. Usiku waja hutafanya kazi ya Mungu, hutafanya. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi ni shamba la Mungu. Ninakwenda haraka haraka. Tayari mimi ni shamba la Mungu. Namba 15, mimi ni jengo la Mungu. Hapa tumeona wewe ni nyumba ya Mungu, wewe tena ni jengo la Mungu, na wewe ni shamba la Mungu. Umeandika mimi ni jengo la Mungu, eh? Mimi ni mwenyeji pamoja na watakatifu. Usije ukafika mbinguni ukaanza kuzubaazubaa, hujui hata sebuleni ni wapi, hata chumbani ni wapi. Anza kutembelea mbingu sasa hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Anza kutembelea mbingu. Mimi ni Mungu. Umeona sasa? Yaani wewe ni nani? Ni Mungu. Utaanza kuniambia imekuwaje Mungu yupo? Alafu mimi nimekuwa Mungu. Nitakupa kesho maandiko. Wewe ni Mungu ila hujielewi. Bundi akikaa ndani ya nyumba yako unaanza kupiga kelele. Unaanza Mungu shuka. Mungu atashukaje na hali wewe ni Mungu? Nasema wewe ni Mungu. Si umshambulie Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani kuna level fulani nitakufundisha, ukifikia hiyo level mashetani hawakuoni kama wewe. Yaani wanamuona ni Mungu mwenyewe anatembea duniani.
Kwa sura ya mwanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Mstari wa 19, mimi ni shahidi wa Yesu. Umeandika? Mstari wa 20, mimi ni mwana wa Mungu. Tumeona hapa Yesu ni mwana wa Mungu na wewe ni mwana wa Mungu. La mwisho, mimi ni raia wa mbinguni. Tumeona ni mwenyeji alafu ni raia. Nilikwambia hapa tunafanyaje? Tunapita. Uraia wetu huko mbinguni. Hapa tuna passport. Passport ya kutupitisha hapa ni nini jamani? Tunajifunza. Hamjui hata, huna hata passport ya kutembelea hapa duniani. Tumesema sisi ni raia wa mbinguni. Passport yetu ni Biblia. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Biblia ulionayo ndio passport yako ya kukupeleka mbinguni. Majeshi, majeshi. Umeandika yote vizuri eh? Umeandika vizuri sasa. Sasa sema Tutakapokwenda kuomba unaanza na haya maneno haya. Unasema mimi ni lungu la Bwana na silaha za Bwana za vita. Kwa mimi nitapondaponda farasi na aliyepanda juu yake. Mungu huwafanya malaika kuwa upepo, watumishi wake kuwa mwali wa moto. Ninakufuata shetani kama mwali wa moto kwa jina la Yesu. Hawezi akasimama. Hawezi. Nasema hawezi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini mashetani wanataka utamke mabaya, utamke mabaya, utamke mabaya? Ukitamka mabaya wamekushinda. Sasa nimekupa hayo ili utamke hayo, utamke ukiwa umelala, unayatamka, unayatamka, yanakuwa sehemu ya maisha yako, yanaunganikana na wewe na kuhakikishia hivi, wewe ulipo umesukwa, yani system ya mwili wako umesukwa, yani umesukwa kwa mfumo wa imani ambao mtu hawezi akakuachanisha na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana ukifikia sehemu fulani mashetani wanaona ni Mungu anayetembea. Yesu akamwambia Yesu, tunakujua, tunakujua wewe mwana wa Mungu, mbona unatuijia kabla ya wakati wetu? Bwana Yesu apewe sifa. Hebu ninaomba usimame sasa.
Yes.
Hiyo saa ya ufufuo na uzima nimekupatia hayo. Kesho nitakupa maandiko.
Yes.
Yaani ukimfuata shetani unamfuata kwa maandiko. Imeandikwa, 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 mimi ni rungu la Bwana, imeandikwa, mimi ni shamba la Mungu, imeandikwa, mimi ni rafiki yake na Yesu, imeandikwa, mimi ni mwenyeji wa mbinguni, imeandikwa, mimi ni raia wa mbinguni kwa jina la Yesu. Wewe shetani atasimama simamaje?
Asimame
Akikuona na kuona ni raia.
kabisa.
Yaani akikuona anaona ni kama wana wa Israeli wanapokuja, yani popote wanapopita wanalamba kama ng'ombe walambavyo majani.
Yes.
Majeshi, majeshi. Sema. Sasa shika kitambaa chako.
Yes. Ndio.
Pastor wetu Joyce namuelewa mimi, ni rafiki yangu kabisa.